Rapa Kanye West amewashushia dibaji zito kampuni ya Adidas kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ye aliandika hivi: unapotafuta yes.com kwenye Google, tovuti ya Adidas inaonekana kabla tovuti ya Yeezy. Kwa wafanyakazi wa kampuni ya Adidas, acheni kufanya hivi. Acheni kutumia mbinu za kunizuia. Ushirikiano wetu umekwisha kufikia mwisho. Ninyi ni kampuni yenye thamani ya dola bilioni 60, lakini mlizuia akaunti zangu za kifedha. Sasa nimerudi nikiwa imara na sitakubali tena hali hii. Nilifanya kazi kwa ubora kwa ajili yenu na kwa sababu nilisimama kwa haki yangu, mlinijaribu kwa vitisho na ukandamizaji. Watu wanakumbuka kuwa nilikuwa na matatizo makubwa na Adidas hata kabla tweet maarufu akimaanisha anti-Semitic words, hasa kwa sababu ya wizi wa miundo na ukandamizaji. Na kwa kuongeza, nyote mnajua kwamba Jerry alionyesha ukosefu na uaminifu kwa kufanya kazi na Adidas baada ya jinsi walivyokuwa wakishughulikia mambo. Hata hivyo, bado nilihudhuria onyesho lake ambalo lilikuwa na nakala ya onyesho langu la Howard Bowery, na nilijaribu tu kuwa mstaarabu zaidi, lakini haitatokea tena. Yeezy ni kila kitu. Kila mtu aliyewahi kujifanya kuwa rafiki yangu huku akitafuta fursa za kukuza bidhaa zao dhaifu zinazojaribu kuiga Yeezy alijulikana. Hakuwahi hata kutaka kushirikiana kwa dhati na mfalme. Walitaka kunitumia kulipwa zaidi ya walivyostahili na kwa watu wa ndio bwana, huku wakinifurahia wakati wote ambao mambo hayakwenda kama ilivyopaswa. Hakuna mahusiano ya kina tena. Yeezy ni kila kitu. Sipo hapa kama jukwaa la mtu yoyote mwingine, niko hapa kutawala kama ninavyopaswa. Bei ya dola 20 kwa bidhaa za Yeezy inabadilisha kabisa michezo ya mitindo ya kifahari, yani luxury fashion houses, ikisababisha bidhaa za kawaida kuachwa. Kila mtu anajua kwamba gharama ya mitindo ya kifahari zimepandishwa kupita kiasi. Nisingepaswa hata kuvaa miwani ya Prada. Tovuti ya Yeezy.com ilipata mapato ya dola milioni 100 mwaka jana, na hivyo ilikuwa tu baada ya kuwa mtandaoni kwa miezi 6. Nililazimika kufunga tovuti kwa miezi mingine 6 ili kupata udhibiti wa akaunti zangu za Shopify. Watu walitaka kunifanya niamini kwamba siwezi kufanikisha haya peke yangu. Tuliuza zaidi ya jozi milioni 1 za pods, na kwa miaka miwili iliyopita nimekuwa nikifanya kazi kwenye miundo mingine 10. Hizi ni kwa ajili ya watu. Kila kitu kingine kilikuwa kikwazo. Hapa ni kama kiaponda makampuni mengine ya kibiashara upande wa mitindo ambayo aliwahi kufanya nayo kazi, ukiachana Adidas kama Gap na mengine. So hiki ndicho ambacho amekuja nacho kwa sasa Kanye West. Tusubiri response ya Adidas hasa kutokuachana na Yeezy kwenye tovuti. Hii hapa ni SnS Management.